Usijihukumu. Asilimia kubwa ya watu wameshindwa kupiga hatua kwa sababu ya kujihukumu. Kwa siku ya leo nitakwambia madhara yanayotokana na kujihukumu. Watu wengi sana wameshindwa kupiga hatua kwenye eneo la biashara, kwenye eneo la kiroho, kijamii na kadhalika kwa sababu ya kujihukumu. Kuna madhara makubwa sana yanayotokana na kujihukumu. Kabla tujaangalia madhara haya, ningependa kukumbusha kama hii ndio mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media, unaweza ukasubscribe chini ya video hii kisha kabonyeza kitufe cha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kabisa kuyapata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Kaa hapo hapo, fuatilia mwanzo mpaka mwisho. Kuna kitu kikubwa sana cha kujifunza. Usijihukumu. Kwa hiyo acha kujihukumu kwa sababu ya mazingira yako na kadhalika. Acha kujihukumu kwa sababu ya hali ulionayo kwa sasa. Asilimia kubwa ya watu wamejikuta wakijihukumu kwa sababu ya mazingira, kwa sababu ya mapito ambayo wanapitia, kwa sababu ya misukosuko ambayo wanapitia, wanajikuta wakiishi kwenye maisha ya kujihukumu. Kwa hiyo ningependa kukwambia kuanzia sasa, wewe unanisikia, acha kujihukumu kabisa. Acha kujihukumu, kwa sababu kujihukumu siku zote huwa kuna kurudisha nyuma. Kwa unapokuwa mtu wa kujihukumu, siku zote huwa kuna kurudisha nyuma, kuna kufanya urudi nyuma kimaendeleo, kuna kufanya usipige hatua kwenye biashara, usipige hatua kiroho, usipige hatua, yani usipige hatua kwenye nyanja mbalimbali. Unapokuwa mtu wa kujihukumu, mimi tu mimi, unakuwa mtu wa kujihukumu. Siku zote kujihukumu huwa kunamrudisha mtu nyuma. Kwa hiyo unaweza ukarudi nyuma kimaendeleo, unaweza ukarudi nyuma kiuchumi, unaweza ukarudi nyuma kiroho na kadhalika. Kwa hiyo unapokuwa mtu wa kujihukumu, kujihukumu huwa kuna kurudisha nyuma. Yaani hauwezi ukapiga hatua kwa sababu ya kujihukumu. Kwa hiyo kujihukumu siku zote huwa kuna kurudisha, kuna kufanya urudi nyuma. Kwa hiyo kujihukumu siku zote huwa kuna kurudisha nyuma, kunamrudisha mtu nyuma. Kwa hiyo unapokuwa mtu wa kujihukumu siku zote huwa huwezi ukafanikiwa, unakuwa ni mtu wa kurudi nyuma kimaendeleo, unarudi nyuma kimaendeleo. Kwa hiyo kujihukumu pia huwa kunaua nguvu ya kujikubali iliyoko ndani yako. Unapokuwa mtu wa kujihukumu, siku zote huwa kunaua nguvu ya kujikubali ambayo iko ndani yako. Kwa hiyo unapokuwa mtu ambaye wewe ni mtu wa kujihukumu tu, kujilaumu tu, unajihukumu, huwa kunaua ile nguvu ya kujikubali ambayo iko ndani yako. Kila mmoja huwa ana nguvu ndani yake ya kujikubali. Sasa unapokuwa mtu wa kujihukumu, hii nguvu ya kujikubali huwa inapotea kabisa. Unakuwa ni mtu ambaye haujikubali, haujijali, ile self aware unakuwa hauna kabisa. Yaani ile kujijali kunapotea kabisa. Kwa hiyo kujihukumu huwa kunaua nguvu ya kujikubali iliyo ndani yako. Na kuna madhara makubwa sana ile nguvu ya kujikubali ukipoteza. Yaani ukipoteza ile nguvu ya kujikubali kuna madhara makubwa sana. Kwa sababu ukipoteza nguvu ya kujikubali, hata kwenye uchumi huwezi ukafanya vizuri. Kwenye jamii huwezi kuishi na watu vizuri. Utakuwa unajiona ni mtu ambao hauna thamani kabisa. Kwa hiyo kujihukumu kuna huwa siku zote huwa kunaua nguvu ya kujikubali iliyoko ndani yako. Kwa hiyo ile nguvu ya kujikubali huwa inapotea kabisa. Kwa hiyo, na pia kujihukumu kunasababisha kujitamkia maneno ambayo hugeuka tanzi kwenye maisha yako. Unapokuwa mtu wa kujihukumu tu, unapokuwa mtu wa kujihukumu siku zote huwa kunaua au kuna kufanya, kunasababisha ujitamkie maneno mabaya ambayo hugeuka kuwa tanzi kwenye maisha yako. Ndio maana kwenye kitabu cha Methali 6 mstari wa 2 neno la Mungu lasema, basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Umeona? Kwa hiyo unapokuwa mtu wa kujihukumu pia kunasababisha uanze kutamka maneno ambayo hugeuka tanzi kwenye maisha yako. Ndio maana la Mungu tumeangalia hapo kwenye kitabu cha Methali 6 mstari wa 2 imeandikwa, basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Na maana yake kuna kusababisha uishi kwenye maisha ya kifungo cha maneno. Ulimi ni kiungo kidogo ambacho kinaweza kaleta baraka au kinaweza kakuletea laana. Inategemea na jinsi unavyoweza kutumia. Kwa hiyo unapokuwa mtu wa kujihukumu, kujihukumu kunapelekea uanze kujitamkia maneno mabaya kwenye maisha yako. Na yale maneno unapojitamkia yale maneno mabaya yanageuka kuwa kifungo kwenye maisha yako. Kwa hiyo kinywa ni kiungo kimoja ambacho kina uwezo wa kuleta laana, lakini pia kina uwezo wa kuleta baraka. Kwa unapokuwa mtu wa kujitamkia au kujihukumu, kunasababisha anza kujitamkia maneno mabaya, unajiona hufai, unajiona mwingine anafikia mpaka hatua anasema anaona bora afe. Sasa hivi hayo maneno yanageuka kwa kifungo kwenye maisha yake. Kwa hiyo kujihukumu kuna funga njia ya uwezekano na kufungua njia ya kutowezekana. Unapokuwa mtu wa kujihukumu, siku zote kujihukumu huwa kunafungua njia ya uwezekano. Yaani kunafunga njia ya uwezekano. Unaona jambo haliwezekani kabisa, kunapoteza ule uwezo, yale macho ya kuona njia inayowezekana. Na asilimia kubwa ya watu wengi sana kwa sababu ya kujihukumu wamefunga njia ya uwezekano. Unapokuwa mtu wa kujihukumu, lile jambo hata kama jambo likwaje, maana yake ile jambo utakuwa unaona kwako haliwezekani. Kwa hiyo kujihukumu kunafunga njia ya uwezekano na kufungua njia ya kutowezekana. Lakini pia kujihukumu kuna kufanya uishi kwenye maisha ambayo sio ya kwako. Unapokuwa mtu wa kujihukumu siku zote kwenye maisha yako, unapokuwa mtu wa kujihukumu tu, kuna watu wanajihukumu, yani hawezi, kunapelekea uishi kwenye maisha ambayo sio ya kwako. Kila mmoja kuna maisha ambayo anatakiwa aishi. Kuna maisha ya furaha, maisha ya amani, maisha ya tunasema maisha mazuri. Sasa unapokuwa mtu wa kujihukumu, kujilaumu, kujihukumu kuna kufanya uishi kwenye maisha ambayo sio ya kwako, ambayo maisha yanakupelekea wengine wanapata matatizo kabisa. Kwa kujihukumu kuna kufanya uishi kwenye maisha ambayo sio ya kwako. Unajikuta unaishi kwenye maisha ambayo sio ya kwako. Kujihukumu kunatengeneza mazingira, yani kuna kufanya utembee, uyaishi mazingira ambayo sio ya kwako kabisa. Lakini pia kujihukumu kuna kufanya ujione haufai kabisa. Unapokuwa mtu wa kujihukumu huwa kuna kufanya ujione haufai kabisa. Yaani unakuwa unaona hauna thamani kwenye jamii. Ndio maana kuna baadhi ya watu kwa sababu ya kujihukumu wanachukua maamuzi ambayo sio sahihi. Mwingine anachukua maamuzi ya kujiua, mwingine anachukua maamuzi ya kunywa sumu, mwingine anachukua maamuzi ya kujinyonga na kadhalika. Kwa hiyo kujihukumu siku zote huwa kuna kufanya ujione haufai kabisa. Kwa hiyo kama wewe unanifuatilia umekuwa ni mtu ambaye unajihukumu, na ningependa utambue kuwa kujihukumu huwa kuna kufanya ujione haufai. Kwa hiyo kuna madhara makubwa sana ya kujihukumu. Acha kujihukumu kwa kosa ambalo ulifanya, hebu jisamee. Ili mambo yakae vizuri, jisamee kwanza wewe, usijihukumu, jisamee kwanza. Anza kujisamee kwanza wewe, baada ya kujisamee then focus mbele. Acha kujihukumu, usipoteze muda wako kwenye kujihukumu, kwa sababu unapokuwa mtu wa kujihukumu kutakufanya ujione haufai. Na ukijiona haufai, kinachopelekea ni kufanya maamuzi ambayo sio sahihi. Watu wengi kwa sababu ya kujihukumu wamejikuta wakifanya maamuzi ambayo sio sahihi, na yale maamuzi huwa yanawagharimu kabisa kwenye maisha yao. Kwa hiyo usiwe mtu wa kujihukumu, jifunze kujisamehe kwanza. Baada ya kujisamehe then songa mbele, kwa sababu unapojisamehe kwanza wewe kunasababisha ufungue milango mingine kwenye maisha yako. Ni matumaini yangu kuna jambo ambalo umejifunza. Ningependa pia kukumbusha kama bado hujasubscribe, endelea subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza kitufe cha alama kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kupata mafundisho yetu mbalimbali ambayo tunayatuma. Nakupenda sana, tukutane kipindi kijacho.